Ukisikia kuna kitu kinaitwa sheria na haki ni vitu viwili tofauti. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hiyo. Sheria na haki ni vitu viwili tofauti. Sheria inatakiwa ifuatwe hivi imenyooka. Ili jambo kwa mfano mimi nakuuliza swali, angekuwa amefanya mtu wa Yanga au Yanga ndio ingekuwa imesema kwamba sisi tunagoma namna hii, ungesikia kitu gani hapo? Sio Yanga wangepigwa fine hapo? Hao watu hao wanawabeba mpaka wanachoshwa sasa, wanaanza kuchoka sasa. Kwa sababu wameanza kuwabeba huko kwenye mamechi kibao, rudi mpaka kwenye mechi ya Simba na Namungo. Kuna mchezaji alipewa kadi nyekundu, ametoka eti kesha toka, baadaye ndo anarudi anakuambia ile kadi nyekundu haina uhalali wowote. Irudieni ile mechi. Kama kadi nyekundu ile haina uhalali wowote, irudieni ile mechi. Na hayo makosa kama yanafanyika hivi, refa afungiwe mechi 15, mechi 50, afungiwe akae nyumbani tusimuone. Mnakaa tu na marefa. Imefikia hatua mpaka eti washabiki wa Simba wanasema kabisa kwamba tunataka yule refa aliyechezesha mechi ya Simba na Namungo, yule ndio anatufaa. Ina maana kwamba anakufaa wewe kwa lipi? Kwa hiyo haya mambo ya kubeba beba watu haya yaachwe. Yaachwe. Serikali inapambana kuhakikisha soka linapanda juu na michezo kwa ujumla inapanda juu. Hawa watu wa TFF kuna nani hapa kwani? Kwani hawana, serikali haina mamlaka ya kuwafanya chochote hawa watu? TAKUKURU iende basi ikachunguze kuna shida. Alafu nikwambie Simba kitendo cha kwenda mpaka saa ngapi ile usiku, mkifuatilia kwa umakini, hapa pana simu zilishatembea hata wiki moja wiki mbili nyuma. Unaweza kukuta hiki kitu wapo watu ambao walikipanga vizuri kabisa. Kama kuna kitu kitafuatwa, kuna utaratibu ulishapangwa vizuri. Mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, isomwe Al-Badili tu, aliyehusika kwa namna yoyote limkute la kumkuta kama inawezekana. Mashehe wapo bwana, watafutwe mashehe wa mkoa, mashehe wa taifa, wapelekwe pale waende wakakae, watu wapige kitabu. Isomwe Al-Badili kuanzia asubuhi saa 1. Kama yupo mtu yoyote alihusika kwenye hili jambo kwa namna yoyote ile, adhurike. Wanaenda watu wanatoka mikoani huko, mnashindwa kuwahurumia hao watu bwana, wanakuja hapa wanataka kuangalia mpira, wanaangalia burudani. Kwa hiyo sasa itakapofika sehemu hao watu wa mikoani wakisema sisi hatuwezi kwenda, hatutaki kwenda nini Dar es Salaam huko kwenda kuangalia mechi zao, sijui kitu gani kitu gani, wewe utasema kitu gani sasa? Hao watu wanaleta pesa huko, wanakuja wanaangalia mpira, wanamaliza, watu waondoke, ndio starehe yao watu. Nyie mmechagua starehe yenu ya kunywa mapombe huko, sijui kufanya fanya mazinaa na nini. Nyinyi ndio starehe zenu hizo za ajabu ajabu. Kuna watu wamechagua mpira ndio starehe yao kubwa. Kama nyinyi hapo viongozi hamtaki kufuata hili jambo, basi mtapata laana kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu nyinyi. Na ninazungumza niko ndani ya mfungo. Mtakuja kupata laana kubwa sana nyinyi. Nenda kuwafanyia watu. Na hii mechi eti inaahirishwa. Mimi niwaombe tu viongozi wa Yanga Afrika, Engineer Hersi Said usikubali. Engineer Hersi Said usikubali. Niseme tu.
Kwa nini mmewazuia sasa wasiingie uwanjani kufanya mazoezi?
Swala la kuzuia, kama kuna taratibu, kuna shida yoyote kule ifuatwe na kamati, si zipo, ziundwe kamati wafanye vitu vizuri tu, waende wakachunguze, wakachungulie, waone. Lakini mechi ingechezwa. Mimi nacholalamikia hapa sio Yanga kuzuiwa au Simba, kwa sababu hata Yanga ilishawahi kuzuiwa. Yanga ilizuiwa. Wewe unadhani Yanga ilipiga kelele kwenye haya maswala? Yanga haikupiga kelele, Yanga ilinyamaza, ikaja ikacheza na ikamweka kidude. Wale walishaichungulia mechi, wameichungulia mechi. Umeelewa vizuri eh? Wamechungulia wakakuta kabisa hii mechi kwamba sisi tunaenda kupasuka pale. Ndio maana kocha akasema Aziz Ki hatocheza. Alafu Aziz Ki amekuja anaonekana kwamba yuko uwanjani na atacheza. Lazima wewe na wewe uwe na akili.
Mbona makasiriko?
Ah no, mimi sijakasirika.
Hataki hasira.
Sasa TFF ndio haitakiwi ifanye hasira. TFF haitakiwi kufanya hasira. TFF inatakiwa kutumia akili kwenye kutatua na kufuata sheria. Sheria ngapi, kitu gani kiko wapi kwenye kamati, sijui kitu gani nene nene, vifanyike, wavifuate. TFF wana vipengele vyote. Timu inapogomea na barua wenyewe walitoa, timu inatakiwa inayogomea itapewa adhabu fulani, itafanyiwa sijui kitu gani kitu gani kitu gani. Basi wakati taarifa inatakiwa mechi ichezwe saa 1, muda huo huo taarifa inarudi kwamba Simba wanasema wao hawatocheza. TFF wakaja wakatoa tamko lao kwamba saa ngapi, saa 5 saa 4 nadhani hivi, Walisema mechi itachezwa, ipo itachezwa. Baadaye jambo linakuja kubadilika. Hivi unapokuja kubadilisha, wanatufanyaje sisi wa Tanzania? Tunakuwa ni watu wa aina gani? Tumewekwa kwenye kundi gani? Yani hatujielewi, tunaweza kuendeshwa tunavyotaka au tunaweza kufanywa nini? Sasa hili mimi sijajua limekaaje, lakini pia kuna watu tumenunua tiketi kwenye mtandao. Mimi niseme leo kwa wale wote mlionunua tiketi mtandaoni, next time usinunue tiketi. Mimi sitonunua tiketi. Sintonunua tiketi mpaka pale niwe na uhakika timu zimefika zote uwanjani zile pale, mimi ndo nanunua. Kama haiwezekani kununua, mimi nikae. Jamani, TV zipo, Azam TV ipo, tutaangalia mpira kwenye TV. Pia wamemdhoofisha mpaka mzee Bakhresa. Na ndio maana mzee Bakhresa hata hataki kuwa serious na masuala ya mipira. Ndio maana mwenyewe amejikalia pembeni na unga, sukari, chumvi na vitu vingine huko. Si yetu soelewa haya mambo ndo tunaenda kung'ang'ania. Maana mzee Bakhresa hayuko hata serious na mambo ya mipira kwa ajili ya upuuzi kama huu au upumbavu kama huu. Kuna watu tu wachache wanakwenda wanataka kutuharibia sisi. Haya, tunaambiwa hii ligi imefika ligi ya 5 Afrika. Ligi ya 5 Afrika kwa kipengele gani? Tumefika. Aliyetoa hivyo vielelezo vya ligi kuwa ya 5 Afrika ni nani? Nataka kujua, yani mtu gani aliyetoa hivyo vipengele? Kama CAF gani? CAF kiafu au CAF nani? Au CUF wale Civil United Front? CAF yupi aliyetoa kwamba ligi ya Tanzania ni ligi namba 5, namba 4, namba 3 au namba 8 Afrika? Ipi? Afrika ipi nataka kujua. CAF ya CAF wamekuja au mimi nataka nione zile taarifa official. Haya, wao wanapoeleza hivi vitu, ule ligi namba 5 unakujaje kwenye masuala ya kijinga kama haya? Unajua hivi vitu bwana, tukitoka kwenye upande wa kusema kwamba haya, bado pia mimi nasema kwamba Yanga ndio inafanyiwa hujuma. Yanga inafanyiwa hujuma kwenye upande gani? Mimi niliwahi kuangalia kwa watu ambao waliopata, nafikiri wewe clip hii unayo. Wewe bwana, wewe clip hii unayo ya mechi ilichezwa ya Yanga na Azam kule Zanzibar. Mechi ilifika kwenye penalty kama unakumbuka vizuri. Ilipofika kwenye penalty ya mwisho ya mtu wa Azam alienda kupiga, nakumbuka alipiga Idinado kitu kama hicho, akapaisha sijui Diala alicheza, sikumbuki ilifanyika vipi, lakini alikosa ile penalty. Katibu wa TFF alisononeka na kuchukia kabisa hiyo video, hiyo clip kwenye haya maelezo yangu ipachike. Alichukia yani kwamba kwa nini amekosa penalty? Yani ina maana kwamba Yanga, kwa nini Yanga ashinde? Yani Yanga ashinde kama nani? Ndio mnavyoonekana kwamba Yanga ashinde, Yanga kama nani? Anaonekana Yanga anashinda, anashinda kwa upande gani, kwa sababu gani, kwa upande upi au kwa kipi? Ana sababu gani inayompelekea Yanga ashinde? Ndio maana yule bwana akachukizwa na hiyo clip ipo. Mimi nimeiona na wakibisha warudishe ule mchezo. Subiri bro. Ngoja ya kwanza. Wewe kama umetumwa na Simba niambie, au umetumwa na TFF. Wewe niache kwanza mimi niseme, nieleze hiki ambacho kipo. Kiuhalisia ni kwamba yule bwana alisononeka, alichukizwa sana. Ile clip ipo kwenye simu za watu na mimi mwenyewe kwangu ipo. Kama huna mimi nitakutumia uiweke hapa. Yule katibu wa TFF alifanya hivi kabisa, yule sijui Kidau sijui nani. Alisononeka, yani amechukia kabisa kwamba kwa nini wakati anapita zaka za kazi, Zakaria anapita hapa anaenda hivi, kwa baada ya Yanga kukosa, yeye amechukia sasa. Sasa mimi sielewi, yeye amechukizwa, yeye kama nani? Ni mtu wa Azam, ni mtu wa Simba, ni mtu wa mpira Tanzania. Kwa hiyo kama ukianza kufuatilia kuanzia kule mpaka hapo, tayari pana shida kwa hizi kwa hili shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania. Pana shida sio ndogo. Marefa kila siku wanazingua marefa, sio mara sio hawa Simba wanapewa sio kitu gani mara nini. Hapo hapo TFF inakuja inaanza, tuna mechi ya Simba na Yanga, TFF wanaanza kukwambia kwamba Ally Kamwe anatakiwa afungiwe, sijui ameita sijui watu makolo. Kolo ni nani? Sisi Wazalamu tunajua kolo ni mjomba. Kolo ni mjomba, na ndio maana unasikia kolo hana udogo, kolo huyo, oh, kolo hana udogo. Kolo hana udogo. Sasa wewe unapoitwa kolo, kolo maana yake ni nini? Nani anayejua kwamba kolo ni nini? Kama kolo mmechagua kuwa ndo Simba, basi kolo ni mjomba, na mjomba siku zote mjomba ni mama. Kwa hiyo kolo ni Simba na kolo ni mjomba ambaye ndio mama. Kwa hiyo Simba ni mama, na ndio maana mnaambiwa watoto wenu muogope kuwagea majina ya ajabu ajabu. Unapomgea mtoto wako jina la ajabu, huko mbele kuna mambo yanaenda kutokea. Simba mwanzo silikuwa inaitwa Queens, au umesahau? Queens, Malkia ile Queens, na jana ilikuwa ni siku ya wamama. Sina maana Queens ndo wana sababu za kusononeka sononeka na kujifanya wananuna nuna, wanasusa susa nini. Kwa hiyo tuseme tu wanaume, ukiona mke wako amesusa mbembeleze.